Mnamo Machi 8, 2025, Rais wa Burkina Faso Captain Ibrahim Traore alifanya ziara ya kushangaza sana kwa wakulima wa kijiji cha Zongo katika eneo la Plateau Central. Ziara hii ilikuwa ni ishara ya kutambua mchango wa wanawake wakulima na kusisitiza dhamira yake ya kufanikisha uhuru wa chakula nchini Burkina Faso. Kwetu sisi kila siku ni siku ya wanawake, sio tu Machi 8. Ukombozi wa wanawake ni kufanya kazi ili kulisha na kusaidia familia. Taifa ni mkusanyiko wa familia, na kama hakuna familia basi hakuna taifa. Na ninyi wanawake ndio mnaobeba jukumu hili. Kama hakuna wanawake, hakuna familia. Hongereni sana. Na kupitia ninyi nawatakia wanawake wote wa Burkina Faso siku njema ya wanawake. Ninawahimiza kujiingiza katika kilimo, ufugaji pamoja na uchakataji wa mazao. Ninyi ndio mnaoweza kufanya mambo haya na mkatuokoa, na ninawategemea. Rais Traore alibainisha kuwa ukombozi wa wanawake unahusisha kuwapatia fursa za kujitegemea kiuchumi, hasa kupitia kilimo. Kwa kuadhimisha siku hii ya wanawake wakulima, alisisitiza kuwa maendeleo ya taifa yanategemea ushiriki wao katika uzalishaji wa chakula na biashara ya kilimo. Wanawake wa Zongo wapatao 30 hulima eneo la heka 3.6 na huzalisha mazao kama vile vitunguu, maharagwe mabichi na mbirigani, wakichangia tani 85 za chakula kila mwaka. Licha ya changamoto kama ukosefu wa ardhi, maji na mifugo inayoharibu mashamba yao, wameendelea kuwa jasiri katika juhudi za kulisha familia pamoja na jamii zao. Rais Traore aliahidi kuwapa msaada wa kiserikali katika kuboresha kilimo kwa kuwapatia maji ya umwagiliaji, mbolea pamoja na kuwalinda dhidi ya uvamizi wa mifugo. Alisisitiza kuwa wanawake wanapaswa kuwa mstari wa mbele katika ujasiriamali wa kilimo pamoja na uchakataji wa mazao, akiamini kuwa kwa kuwapa wanawake fursa hizo, familia na taifa zima litafaidika. Mbali na kilimo, sera zake za kiuchumi za Rais Traore zinalenga kupunguza utegemezi wa misaada ya kigeni kwa kuwekeza katika viwanda vya ndani na kurejesha rasilimali za nchi. Mipango yake ni kuhakikisha kuwa madini ya Burkina Faso kama vile dhahabu yanawanufaisha wananchi badala ya makampuni ya nje. Ziara yake ilithibitisha aina ya uongozi wake kwa kushughulikia matatizo kwa vitendo, kusikiliza wananchi moja kwa moja na kuhakikisha kuwa rasilimali za nchi zinawanufaisha raia wake. Alihitimisha kwa kuwahamasisha wanawake wa Burkina Faso kuendelea kupambana kwa ajili ya maendeleo yao, huku akiahidi msaada wa kiserikali ili kufanikisha malengo yao. Rais Traore alisema, "Kwa ninyi wanawake tuko pamoja, endeleeni kupambana na sisi tutafanya kila juhudi kuwaunga mkono. Wanawake wa Burkina Faso, hongereni na muwe na siku njema wanawake."